Ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Karibu sana kwenye uchambuzi wa habari za michezo ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti hii siku ya leo. Lakini kubwa zaidi ni wananchi Yanga wanamtaka Kipre pamoja na James Akaminko wa Azam FC. Hizi ni hasira mara baada ya kung'olewa kwa Feitoto kuelekea Azam FC. Sasa Yanga nao wameanza mawindo ndani ya klabu ya Azam kuweza kulipiza kile ambacho wameweza kufanyiwa na Azam FC. Lakini Yanga na Azam pia kuna jambo jingine, ila Saido pia naye ana jambo lake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo gani hilo? Basi na kusiki ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kutokea hapa ndani ya Swahili Sports. Asante sana, anza pamoja nami, na kwa kuanza basi tunaanza na gazeti kubwa la Mwana Sports lenyewe linaanza kwa kusema ya kwamba Yanga na Azam ubabe ubabe kuang'oa Akaminko pamoja na Kipre Junior. Lakini GSM anasema ya kwamba watakuja kwa bei yoyote wajibiwa Azam FC. Huyu ni bosi wa Yanga GSM anasema ya kwamba Kipre Junior pamoja na Akaminko watatua Yanga kwa gharama yoyote. Hii ni vita ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga. Saido akiwasha Simba Sports Club. Lakini striker mpya Manchester United ni kufuru. Azam FC yamvizia Beno Kakolanya. Huyu ni golikipa nambari 2 wa wekundu wa Msimbazi Simba, Beno David Kakolanya anaweza akaelekea ndani ya viunga vya Azam FC. Lakini Prison wanasema ya kwamba Simba kitu gani bwana? Hawa ni Prison wanajelajela hawa, wanakwambia Simba sio kitu chochote, wana uwezo wa kuwatandika vyovyote vile. Hili ni gazeti la Mwanasport. Gazeti la Wamachinga linasema Yanga yaingia mawindoni kuwasaka Kipre na Akaminko kwenye hili dirisha dogo la usajili. Lakini Simba waingia hofu na vitisho vya Yanga kumtambulisha Miquissone. Hawa ni Yanga wanakwambia kwamba muda wowote wanaweza kumtambulisha Luis Jose Miquissone. Lakini Morocco yatishia kutoshiriki CHAN 2023 nchini Algeria kwa tofauti za kisiasa. Gazeti Nipashe yenyewe inasema ya kwamba Yanga na Feitoto moshi mweusi Jangwani sasa wamgeukia Kevin Nashon, yapiga hodi ndani ya Azam FC kumtaka James Akaminko. Lakini Mgunda aendelea kuzichanga karata ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga yawataka Kipre Junior pamoja na Akaminko, lakini Mgunda hataki masihara bwana. Huyu ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Juma Mgunda, tunaambiwa hataki masihara hata kidogo. Lakini Prison yaikamia Simba Sports Club. Hili ni gazeti la Habari Leo. Naam, kwa habari nyingine za michezo pamoja na burudani endelea kusalia nasi Swahili Sports, kwa sababu tutakuwa tunakuletea hapa hapa habari zilizojiri kitaifa pamoja na kimataifa za michezo pamoja na burudani. Asante sana, endelea kusalia nasi Swahili Sports kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani.